Asante sana wanazengo, asante sana na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika. Basi na ukuu wa Mwafrika tuseme wazi kwamba wakadumu kwetu milele katika Mungu. Anasema balozi wa Urusi huko nchini Canada ya kwamba duniani kuna jinsia mbili tu ambazo zinafahamika. Duniani kuna jinsia mbili tu ambazo zinafahamika ya kwamba kuna jinsia ya kike na jinsia ya kiume, lakini hizo jinsia zingine basi hatuzifahamu, ama hizo jinsia zingine ni haramu, kwa sababu itakumbukwa upande wa Vladimir Putin hapo majuzi alipiga marufuku maudhui yoyote yale, alipiga marufuku aina yoyote ile ya maudhui yanayo sambamba ambayo aidha ambayo ni maudhui yenye kuunga mkono kile wanachokiita wao jinsia mapenzi ya jinsia moja, kwa maana kwamba LGBTQ mpaka Q. Sasa wamesema balozi wa Urusi nchini Canada ambaye aliitwa ili ajieleze mbele ya serikali ya Canada kwamba kwa nini basi Urusi ameamua kupiga marufuku maudhui ya aina yoyote ile, maudhui yanayosapoti ama kuunga mkono kile wanachokiita wao mapenzi ya jinsia moja. Amesema kwamba duniani kuna jinsia mbili tu. Jinsia ya kwanza ni jinsia ya kike na jinsia ya pili basi ni jinsia ya kiume, lakini hayo mengine basi ni mengineyo na mengine basi huenda yakachukua ni mambo ambayo ni haramu. Lakini pia nisema wazi hapo mwanzo, kwanza kipindi naongea na Santiago na kipindi naongea na Isaa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, nisema wazi ya kwamba vita sasa vinaenda kuonekana kama ni jambo la kawaida. Vita vinakwenda kuonekana kama ni jambo la kawaida, sababu Marekani kwa kiwango kikubwa sasa Marekani anafikiria ama ameanza kupunguza misaada, ameanza kupunguza wenge dhidi ya Volodymyr Zelensky ambaye amekuwa akipewa pesa nyingi sana, ambazo pesa hizo ni za walipa kodi wa Marekani, sio wengine wanaosaidia pesa ambazo zinakwenda nchini Ukraine kusaidia ama kufadhili vita, mgogoro ambao hauihusu Marekani moja kwa moja, isipokuwa Marekani amejipa jukumu la kwamba yeye ndio kiranja wa dunia. Pesa hizo ni pesa basi za walipa kodi wengi wanaoteseka nchini Marekani. Sasa mpaka sasa hivi Marekani ametumia zaidi ya bilioni 68, bilioni 68 zimeshatumika katika kusaidia vita vya Urusi na Ukraine. Mbali na kwamba Marekani ametoa pesa nyingi, lakini bado vita ni vigumu, bado ni changamoto kubwa sana kwa Zelensky kuyakomboa majimbo yake yote manne ambayo amesema ni majimbo yake, na amesema kwamba piga ua garagaza, basi atahakikisha anakomboa majimbo yake, lakini bado imekuwa hali ni ngumu. Na baada ya ushindi tu wa chama cha Republican, ambacho chama ambacho kinaongoza kuwa na wabunge wengi katika House of Representatives nchini Marekani, kinapambana kimepunguza kasi ya Marekani kuisaidia Ukraine. Na wamesema kwamba pesa yoyote, kitu chochote ambacho kitakwenda nchini Ukraine kumsaidia Zelensky, basi kitakuwa kinafanyika kwa uwazi na uaminifu mkubwa, lakini sio kiholela holela. Hata hivyo mambo yamekuwa magumu na Zelensky ameendelea kupambana, ameendelea kuomba Marekani endelee kumsaidia zaidi, kwa sababu hali ni mbaya, baridi ni kali, hali ni ngumu sana kwa nchini Ukraine, watu wanahangaika. Na huenda pia Umoja wa Ulaya kama nilivyosema mwanzo, Umoja wa Ulaya umepungukiwa silaha zake zote, umepungukiwa akiba. Sasa kwa mataifa mengi ya Umoja wa Ulaya pia kipindi hiki wamepunguza kwa kiwango kikubwa sana msaada kwenda nchini Ukraine, isipokuwa tu Uingereza peke yake. Uingereza msema kama yeye ataendelea kuisaidia Ukraine, ataendelea kusaidia Ukraine mpaka ifikapo mwaka 2023 na 24 kama vita vitaendelea kuwepo. Lakini pia vile vile kabla ya Republican kushinda kuwa na viti vingi bungeni ndani ya Congress, Marekani ama Joe Biden amekuwa ameshaidhinisha, alikuwa anaomba serikali ya Marekani itoe tena pesa za Kimarekani shilingi ama pesa za Kimarekani bilioni 37, dola bilioni 37 ziende Ukraine, kitu ambacho mpaka sasa hivi bado bunge halijapitisha, na sidhani kama ama hatudhani kama bunge la sasa hivi, bunge ambalo linaongozwa na Republican, kama watakubali kupitisha bilioni 37 kwenda kumsaidia Myahudi huyo michongo Ama ZELENSKY ama ZELENSKY kama wengi wanavyomwita. Lakini pia vile vile taarifa kutoka kwa nchini Ukraine kwamba ZELENSKY ameendelea kujitapatapa ya kwamba wanapanga kuchukua Crimea, wanapanga kuchukua jimbo la Crimea. Sasa watu wameibuka kusema kwamba kama ZELENSKY ameshindwa kulinda miji yake yote, ameshindwa kulinda miji yote, miji yote imepigwa, imeshambuliwa, hakuna maji, hakuna umeme, uchumi umekufa, hakuna chochote kile. Je, ZELENSKY huyu ambaye ni Myahudi wa michongo ataweza kweli kuichukua Crimea? Maana kumbuka katika historia Crimea ilichukuliwa na Urusi mwaka 2014. Urusi alivamia Crimea, akaipiga, akaichabanga, mwisho wa siku akachukua na Crimea. Mpaka sasa hivi Crimea inatambulika na inajulikana kama ni sehemu ya Urusi ambayo alichukua kibabe ama kindava mwaka 2014, na mpaka sasa hivi raia wengi wa Crimea wanaongea Kirusi. Kwa hiyo ni wazi kwamba bado kama ZELENSKY ameshindwa kulinda anga lake, kama ZELENSKY ameshindwa kukoma majimbo yote hayo mpaka mwaka unaisha, je, ZELENSKY huyu ataweza kuchukua Crimea? Au ni maneno tu, ni maneno ya huko ya mtaani, anajaribu kujipa moyo? Lakini pia ZELENSKY vile vile ni kwamba hawezi fanya chochote pasipo msaada wa Marekani. Na je, kama nilivyokuwa nikiongea mwanzo kabisa, je, Marekani ataweza kumsaidia ZELENSKY mpaka mwisho? Na nilijaribu kuongea wazo kwamba Marekani hawezi kumsaidia ZELENSKY mpaka mwisho. Hana desturi na hana utamaduni huo, maana kwamba ni wazi yeye Marekani atakapoona malengo yake yamekamilika, malengo yake yametimia, atapunguza misaada moja kwa moja nchini huko. Na hicho ndicho ambacho tunakishuhudia na hicho ndicho ambacho tunakiona mpaka sasa hivi kwamba kwa kiwango kikubwa Marekani amepunguza msaada nchini Ukraine, na pia Umoja wa Ulaya pia umepunguza msaada nchini, kwa sababu Umoja wa Ulaya pia una mambo mengi, uchumi umeyumba, maandamano kila siku, wananchi hawataki Umoja wa Ulaya uendelee kusupport ama kuunga mkono taifa la Ukraine. Kwa mambo bado ni mukide mukide, lakini pia vile vile ZELENSKY ni wazi kwamba mambo yako shingoni, ila hawezi tu kuongea hadharani na mambo yako shingoni, kwa maana kwamba alipokea mwaka wa 2022, alipokea mwaka mpya nchi ikiwa iko vitani. Maana ZELENSKY alipokea mwaka mpya mwezi wa kwanza, tayari vikosi vya Urusi vilikuwa vimeshasogea, wanajeshi wasiopungua 190,000 walikuwa wameshasogea mpakani kabisa mwa Urusi na Ukraine mnamo mwezi wa kwanza. Lakini mwezi wa 12 mwaka 2021 ziliibuka fununu ya kwamba Urusi ana mpango wa kuvamia Ukraine na Ukraine ikawa imejipanga vibaya mno. Lakini mwezi wa kwanza tayari vikosi wajeshi zaidi ya 190,000 walikuwa wameshasogezwa mpakani mwa Urusi na Ukraine tayari kuanza na operation maalum ya kuwasaka manyang'au. Lakini pia mnamo mwezi wa pili tarehe 24 mwaka 2022 basi tayari vikosi vya Urusi vilikuwa tayari vishaingia nchini Ukraine kuanzisha uvamizi ambao wao waliita ni operation maalum, lakini mpaka sasa hivi sio operation tena, sasa hivi ni vita kamili. Kinachoendelea nchini Ukraine sasa hivi, mashambulizi ambayo anayafanya Urusi kila kona ya nchi, sio operation tena, hiyo ni vita kamili. Na kwa hiyo ZELENSKY alipokea mwaka mpya mwaka 2022 kwa kipigo, kwa makombola, mabomu, kichapo na maeneo yake mengi kuchukuliwa mapema sana. Maeneo mengi ya Ukraine yalichukuliwa mwezi wa tatu, mwezi wa tatu mwanzoni ndio maeneo mengi yalichukuliwa, maana kwamba ukiangalia jimbo la Kharkiv yote ile ilichukua mapema sana mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Ukiangalia jimbo la Zaporizhzhia mapema sana. Jimbo la Kherson ndo kabisa mapema sana. Mji wa Melitopol mapema sana. Ukiangalia hiyo Donetsk na Luhansk yenyewe, Donetsk na Luhansk ni majimbo ambayo yalitangaza kujitenga mwaka 2017 katika historia. Donetsk na Luhansk ni majimbo ambayo yalitangaza kujitenga mwaka 2007, lakini na yenyewe pia mpaka mwezi wa tatu yako tayari chini ya mtata jasusi wa zamani wa KGB Vladimir Putin. Kwa hiyo mambo bado ni magumu, na sasa hivi ZELENSKY anakwenda kuupokea mwaka mpya wa 2023 nchi ikiwa bado iko vitani. Anakwenda kupokea mwaka mpya wa 2023 bado mambo yakiwa magumu sana, ya kwamba raia wake zaidi ya milioni 16 wako nje ya Ukraine, na vile vile pia zaidi ya watu milioni 5 mpaka milioni 7 wamekimbia msimu wa baridi kwenda mataifa mengine kutafuta hifadhi. Lakini pia nchi yake uchumi umekufa kwa asilimia isiyopungua 48. Uchumi wa Ukraine umekufa kwenda asilimia 50. Lakini pia wanajeshi wasiopungua 140,000 wamekwisha poteza maisha hapo nchini Ukraine Na ukiangalia pia vile majeruhi zaidi ya 100,000 pia wametokea hapo, kuanzia raia wa kawaida na wanajeshi wapo nchini Ukraine. Lakini pia miundombinu yote muhimu, madaraja, mabwawa ya umeme, vinu zimeshaharibiwa vibaya mno hapo nchini Ukraine. Lakini pia vile vile maeneo yake muhimu kama Donetsk, kama Luhansk, kama Zaporizhia, kama Kherson na maeneo mengine yote mpaka sasa hivi yako chini ya Urusi, na maeneo yote yanatambulika kisheria na katiba ya Urusi kwa maeneo hayo ni sehemu ya Urusi milele. Lakini bado mpaka sasa hivi Zelensky anakomaa, anapambana akiamini ya kwamba atashinda vita siku moja, ipo siku atashinda vita. Na ni wazi kwamba Zelensky huyo anakwenda kupokea mwaka mpya bado akiwa anachezea kichapo cha mbwa koko, bado hali ikiwa ni mbaya mno na wananchi wake wengi wakiwa wanateseka, bado pia kukiwa hakuna matumaini yoyote yale ya mazungumzo, hakuna matumaini yoyote yale ama dalili ya kwamba Zelensky atakaa mezani azungumze na Putin ili kuyamaliza basi kiutu uzima. Matumaini hayo hayapo na dalili hizo hazipo. Lakini pia Zelensky anakwenda kupokea mwaka bado nchi ikiwa inanyeshewa mvua ya makombora na mabomu mpaka mwaka 2020. Na lakini kipindi hicho bado Zelensky anakwenda kupokea mwaka mpya 2023, bado Urusi akiwa amejipanga vizuri mno, bado Urusi amekuwa akiongeza vikosi kadri siku zinavyozidi kwenda. Wanazengo, mimi niwashukuru sana. Yangu ni hayo tu, kwa nami Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Na wasalimu sana katika ukuu wa Mwafrika wa baba wa kivita basi na historia ya dunia. Lakini pia vile vile kwa watu wa kanda ya Ziwa wenye kuhitaji vitabu vyao, vitabu vya Chimbuko na Afrika, nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika, basi kanda ya Ziwa wamtafute mtaalam Santiago upande wa kanda ya Ziwa. Lakini pia upande wa Dar es Salaam wamtafute dada yetu Priska. Lakini pia upande wa Arusha wamtafute Francis Wambura au wamtafute Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, au wamtafute Mpoki Buyah Mwandagasya kwa 0762 15 50 25, 0762 15 50 25. Na pia vile vile ni wazi kwamba kwenye kombe la dunia tumeshuhudia mnamo hapo jana, ilikuwa ni mechi nadhani kati ya Ureno na Uruguay, ambapo tulishuhudia kijana ama mtoto mdogo sana mwenye umri wa miaka isiyopungua 15 alitupa moja ya bendera ama nguo ambazo ilikuwa ina ramani ama nguo ambayo inatumika ama kuvaliwa na ulimwengu wa mashoga huko barani Ulaya. Itakumbuka pia hapo nchini Katari mashoga yamepigwa marufuku, ushoga umepigwa marufuku, ama mavazi yoyote yale ama kitu chochote kile ambacho kinaashiria kusupport ama kuunga mkono ushoga imepigwa marufuku hapo Katari. Lakini pia jana kama kwa tumeshuhudia mtoto mdogo sana alitupa bendera hiyo katikati ya uwanja katika mechi ya Ureno na Uruguay, kama sitakosea basi mtanirekebisha, hapo jana. Basi hatujui ni jambo gani. Wazungu wanapambana sana, hawajakubali kwamba kwa nini basi maudhui ya ushoga hajapewa kipaumbele nchini Katari. Kwa wazungu hawajakubali kabisa, wamekubali kuto kukubaliana hapo nchini Ukraine. Mimi yangu ni hayo tu wanazengo. Wanasema ya kwamba ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi, lakini ya Urusi na Ukraine basi ni makombora na mabomu. Nashukuru sana.